Kwa nini Lithuania, Ujerumani na Marekani zinaendelea kufanya biashara na Urusi licha ya vita vya Urusi na Ukraine? Magharibi bado inategemea uagizaji kwa Urusi hasa juu ya metali na madini adimu, na bila kujali ni kiasi gani AU na Marekani wangependa, hawataweza kuchukua nafasi ya Urusi kwa muda mfupi. Nchi za Europa na Marekani zinategemea sana malighafi ya Urusi, na hapa hatuzungumzii juu ya gesi asilia, mafuta na bidhaa nyingine za mafuta, ingawa hakika bado zina jukumu kubwa. Tunazungumzia madini na metali mbalimbali. Inashangaza. Kwa kushangaza, nchi zilizo na Rusofobia iliyotamkwa zaidi, Lithuania, Marekani, Ujerumani, Finland, ndizo zinazotegemea zaidi aina hii ya malighafi. Kuangalia mbele, inapaswa kusisitizwa mara moja kwamba Urusi ni nchi yenye kiasi kikubwa cha madini, hivyo malighafi yake haiwezi kutupwa nje ya uchumi wa dunia kwa snap ya kidole na kubadilishwa na wengine, angalau bila upotezaji wa kifedha kwa wasindikaji wa malighafi hii na watumiaji wa mwisho pamoja na wale wa Amerika na Uropa. Matokeo ya 2023 yalionyesha kuwa Urusi ilikuwa katika nafasi ya kwanza katika uchimbaji wa aina 12 za malighafi ya madini. Bidhaa iliyohitajika zaidi kwa makampuni ya magharibi ilikuwa aluminium. Sehemu ya chuma cha Kirusi katika uagizaji wa Ugiriki kwa mfano ilikuwa asilimia 19. Kwa titan, mambo yanavutia zaidi. Kati ya nchi 26 zilizoinunua kutoka shirikisho la Urusi, Ujerumani ni asilimia 42 ya uagizaji wote, Ubelgiji asilimia 15 na Ufaransa asilimia 10 ndizo zinazotegemea zaidi vifaa. Nickel kutoka shirikisho la Urusi inahitajika sana nchini Ufini, karibu asilimia 91 bidhaa zote zinazoagizwa, na Ujerumani na Jamhuri ya Czech kila moja hununua asilimia 10 ya bidhaa zote kutoka nchi zote. Hata Estonia mnamo 2023 kwa kushangaza ilisahau msimamo wake kwa sababu kama matokeo sehemu ya nikel ya Kirusi katika uagizaji wake ilifikia asilimia 16. Kwa njia hii, nchi hiyo hiyo ya Baltic pia ilifunika nusu ya uagizaji wa cobalt kupitia vifaa kutoka shirikisho la Urusi. Amonia kutoka Urusi ilifanya asilimia 90 ya uagizaji wa Lithuania. Hapa hata Ubelgiji, ingawa katika nafasi ya pili ni asilimia 17 yake, inaonekana duni. Palladium inahitajika sana sio Ulaya tu, kwa mfano sehemu ya Italia katika uagizaji ni karibu asilimia 30, lakini pia huko Marekani asilimia 39 na hata Japan asilimia 24. Tuangalie mienendo ya kushangaza biashara na Urusi. Kinachofurahisha ni kwamba 2023 haikuwa aina fulani ya mwaka usio wa kawaida. Ununuzi wa madini na metali mbalimbali kutoka Urusi na nchi za Magharibi haukuanguka baada ya 2022 kimsingi. Kana kwamba ulimwengu ambapo Moscow ilianza kushinikizwa na vikwazo ni aina fulani ya ulimwengu unaofanana ambao haugusi biashara ya sasa ya madini. Kati ya Machi 2022 na Julai 2023, Ulaya iliagiza malighafi hiyo yenye thamani ya euro bilioni 13.7 kutoka Urusi, kulingana na data kutoka Eurostat na kituo cha utafiti cha pamoja cha AU. Kuanzia Januari hadi Julai 2023, hadi asilimia 90 ya aina fulani za nickel zinazotumiwa Ulaya zilitoka kwa wauzaji wa Kirusi pekee. Shida ni kwamba AU, kama hata mjumbe maalum wa AU kwa vikwazo David O'Sullivan alisema wazi mnamo Septemba 2023, anahitaji sana malighafi muhimu ili kufikia lengo lake la kutopendelea hali ya hewa ifikapo 2050. Madini haya yote ni muhimu kwa vifaa vya electronic, paneli za jua na magari ya umeme, pamoja na viwanda vya jadi kama vile anga na ulinzi. Ni Uingereza pekee ambayo imetoka kwenye mkondo. Uongozi wake ulipiga marufuku ununuzi wa shaba, aluminium na nikel ya Kirusi mwaka 2023, lakini AU iliendelea kuagiza bidhaa hizi kutoka nje na makampuni kama Airbus na makampuni mengine makubwa hayakupunguza kasi hata kidogo kununua titanium, nickel na mali ghafi nyingine kutoka Urusi. Kuna usambazaji mbadala wa AU na Marekani, lakini kuwapata sio rahisi kama inavyoonekana. Bei sio kizuizi pekee kila wakati, kwa sababu nchi nyingi zinazogopa kurudia hatima ya Urusi na kuwa shabaha ya vikwazo. Uwasilishaji kutoka kwa zingine nchi, hasa kutoka nchi zinazoendelea, inaweza kuwa vigumu zaidi kuandaa. Kwa kuongeza, sio nchi zote zinaweza kutoa malighafi kwa magharibi kwa kiasi sawa na shirikisho la Urusi. Ni vigumu kabisa kuchukua nafasi ya Urusi kwa muda mfupi kwa metali kama vile palladium ambayo shirikisho la Urusi Linadhibiti zaidi ya asilimia 40. Artem Deev, mkuu wa idara ya uchambuzi ya masuala ya masoko, alisema. Kwa maoni yake, urekebishaji upya hauwezi kuwa mkali kama mafuta. Urusi haiwezi kuacha kabisa kusafirisha madini nje ya nchi bila kuharibu uchumi wake wenyewe. Nchi za magharibi zitalazimika kutafuta vyanzo mbadala na Urusi italazimika kutafuta masoko mapya. Lakini je, itakuwa ni leo? Lakini kuna vikwazo, lakini si mara zote. Kumekuwa na majaribio ya mara kwa mara ya kuagiza malighafi ya madini kutoka Urusi, yote iliisha katika matukio mawili. Labda bidhaa hizi zilianza kupanda bei kwenye soko au serikali iliondoa vizuizi kwa sehemu. Kwa mfano, Uingereza iliweka vikwazo mwaka wa 2023 vinavyokataza raia na mashirika Uingereza kununua baadhi ya metali za Kirusi: shaba, nickel, aluminium, risasi, zinki, bati na cobalt. Kama matokeo, kama ninavyosema Bloomberg, palladium ilipanda bei kwa asilimia 12, ikionyesha ongezeko kubwa zaidi tangu Machi 2020. Hadithi na titani ya Kirusi ni ya kuchekesha zaidi. Nikurudishe nyuma, mnamo 2020 Marekani ilijaribu kuweka vikwazo dhidi ya uzalishaji wa titanium wa Urusi pamoja na VSMPO Avisma ambayo Boeing ilishirikiana nayo. Mwezi mmoja baadaye, ikulu ya White House ilifanya marekebisho bila kujumuisha kampuni mbili za Urusi kutoka kwenye orodha ya watumiaji wa mwisho wa kijeshi ambao wamepigwa marufuku kununua bidhaa na teknolojia za Amerika. Mnamo 2022, wakati juu ya wimbi la hysteria ya kupambana na Urusi, kila kitu ambacho wangeweza kufikiria kiliongezwa kwenye orodha za vikwazo. Wazalishaji wa titani walitengwa haraka kutoka kwenye orodha hizi. Mnamo 2024, Amerika na Uingereza zilijaribu tena kuweka vikwazo kwa metali zisizo na feri kutoka Urusi. Amerika iliweka vikwazo juu ya usambazaji wa shaba, aluminium na nickel, na pamoja na Uingereza ilipiga marufuku biashara ya metali hizi kwenye kubadilishana kwa London na Chicago. Matokeo ni nini? Mnamo msimu 2024 iliibuka kuwa Ujerumani, Marekani, Lithuania na Ufini zilikuwa kati ya nchi zinazotegemea zaidi nchi zisizo na urafiki kwa malighafi ya madini ya Urusi. Wakati huo huo, kuna aina za malighafi na bidhaa zilizochakatwa kutoka Urusi ambazo zinapata hisa inayoongezeka kila wakati katika masoko fulani ya Ulaya. Tunazungumza juu ya uranium ya Urusi ambayo Ufaransa, nchi ambayo inapata hadi asilimia 70 kutoka kwenye mitambo ya nyuklia, imekuwa nchi inayotegemea zaidi kati ya majimbo yasiyo rafiki kwa shirikisho la Urusi zaidi ya mwaka mmoja na nusu uliopita. Katika kipindi hiki, sehemu ya uranium ya Kirusi katika uagizaji wa Jamhuri ya Tano ilifikia karibu asilimia 60, karibu dola milioni 430 zilitumika kwa ununuzi. Wakati huo huo, watumiaji wa Ulaya wana sababu ya kuwa na wasiwasi. Mbali na vikwazo ambavyo Umoja wa Ulaya huweka mara kwa mara, pia kuna hatari ya vikwazo vya kukabiliana na Moscow. Hii ina maana kwamba ulimwengu wa kale una hatari ya kuachwa bila rasilimali muhimu, sio tu kwa hiari yake yenyewe. Mnamo Septemba mwaka huu, Rais wa Urusi Vladimir Putin tayari alizungumzia suala la hatua za kulipiza kisasi kwa njia ya kupunguza mauzo ya madini. Mkuu wa shirikisho la Urusi aliagiza serikali kuchambua uwezekano wa kupunguza usambazaji wa malighafi za kimkakati kama vile urani, nickel, titanium na idadi ya zingine kwenye soko la nje. Zaidi ya hayo, hii lazima ifanyike kwa hali ya kwamba haidhuru uchumi wa Kirusi yenyewe. Kama vile Alexandra Kotov, mtafiti mwenzake katika kituo cha utafiti wa mkakati katika kitivo cha uchumi cha chuo kikuu cha Rodney, alielezea katika maoni yake wakati wa kuandaa suluhisho hili linalowezekana. Mtu anapaswa kuendelea kutoa au kutoka kwa mantiki ya maendeleo ya uchumi wa kitaifa wa Urusi, shirikisho ambalo kulingana na kanuni ya vyombo vya mawasiliano hubadilisha kati ya njia tofauti za utendaji wa masoko ya nje na ya ndani. Anasema katika kesi hii muhimu zaidi sio athari za biashara za muda mfupi za upotezaji wa faida inayoweza kutokea, lakini kwamba hii inaweza kuunganisha tena minyororo iliyosambazwa ya thamani iliyoongezwa kutoka kwenye matumizi ya aina hizi za malighafi kwenye soko la ndani, ambalo itasaidia maendeleo ya tasnia adimu ya Urusi na tasnia ya hali ya juu. Kwa upande mwingine, kupunguza usambazaji wa malighafi kwa nchi za magharibi kama sehemu ya mkakati wa uchumi wa kigeni wa shirikisho la Urusi itaruhusu mgeuko wa rasilimali kuelekea nchi rafiki kwa Moscow inayosaidia uhusiano wa uwekezaji na biashara, mtaalamu alihitimisha. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Babu ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.